At Tanzania as a strong bilateral friend. With Honorable President Mama Samia's visit in October 2023, relations have become strategic relations. It is improving and going on an upswing. So 1,000 scholarships we provide for government sector, that is, and now I have started for private sector. So I would seek your help to nominate people from your office, from private sector, and entire expenditure we will give.
Safari ya kutimiza ndoto za vijana hawa wa Arusha kwenda kujiendeleza kimasomo nchini India zinaanzia hapa. Naona una document zako na passport iko tayari.
Kabisa.
Hebu tuambie hili jambo nyie mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa mwamko mkubwa sana na tunamnalo sana. Nimejisikia vizuri na nimelichukulia jambo kama fursa, na ndio maana niko kuanzia asubuhi. Nataka nikasome International Relation, Masters in International Relation.
Ni furaha sana kubwa kwetu pia na serikali yetu kufanya juhudi kubwa sana, hasasa Mheshimiwa Rais pamoja na timu yetu nzima ya mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kulitangaza jambo hili. Amefanya ushawishi mkubwa sana na vijana wengi sana tumekuwa inspired na jambo hili, tumelipokea kwa mtazamo chanya kabisa.
Kuzaliwa kwenye familia maskini wala sio kosa. Kosa ni kubaki na umaskini. Mimi hapa mnaponiona hapa nishakaenda interview nyingi kweli yani. Lakini kila fursa ilikuwa ikitokea nakomaa. Yaani ndotoni ninaamini ya kwamba nitatoboa. Natoboa toboaje sijui. Mambo kuwaza sijui hata niwe na mtu eti unatafuta wewe unataka mtu akushika mkono wa wapi? Wa kutokea wapi? Mungu si anatosha. Unakuta kijana amejikunyata, amesoma, abaki mimi sina mtaji, sina mtu ninayemjua. Watu wanaunganishwa connection. Hakuna swala la kusubiri kuunganishwa. Mimi Makonda nani kaniunganisha? Baba yangu hajawahi kusoma hata la kwanza, mama yangu ndo msomi darasa la 7. Kwa hiyo singependa nimuone kijana wa mkoa wetu wa Arusha ananyong'onyea. Nataka tupambane kutafuta maisha. Ukiona mlango umefunguliwa, ukiona kuna changamoto, pambana mpaka mwisho. Lakini unavopambana hivyo kuna mlango mwingine mbele ya safari utafanya nini? Utafunguka tu.
Kwa kweli Mama Samia ametupambania tokea siku ameingia, ni mambo mazuri, yani ni mambo mazuri after mambo mazuri after mambo mazuri, na naona Arusha kama tumebarikiwa sana. Most of the things may happen Arusha. Kwa hiyo yeah, nafurahia kuwa mkazi wa Arusha na Mama Samia asante sana. Mtoto wangu amemaliza shule na ninataka aende chuo na nimeona hii ni opportunity nzuri kusoma nje, ni exposure. Kwa hiyo yeah, nimekuja kufuatilia at least. Mimi mwenyewe nisingeweza kumsomesha India, kwa hiyo nimeona ni exposure, nije niangalie ni nini na
Kwa vijana wenye ndoto hawakai ndani kusubiri, wanatoka nje. Alizungumza akasema ukigongewa mlango ujue mchukua roho Israeli ndio amekuja. Kwa hiyo sasa ishu kubwa ni kwamba hii ni fursa kwa vijana wa Arusha, ndio kikubwa hicho, na vijana wameitika wito na wamekuja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.